You see, we started. Quiana, what's up?
As you know right now Harmonize yuko huko nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Hajaenda huko kwa ajili ya kufanya tu shows, lakini pia inaonekana ameenda kwa ajili ya kuandaa video ya baadhi ya ngoma zake, na this time anasema kwamba amewekeza zaidi ya dola za Kimarekani 150,000 kwenye hii video mpya ambayo ameenda kuiandaa huko nchini Marekani. Hatujui itatoka lini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa Miami huko Florida nchini Marekani, Harmonize amepost kupitia Insta story yake alafu akaandika "My first time investing over 150K USD into a music video." Hapo anamaanisha ameinvest zaidi ya dola za Kimarekani 150,000 ambazo kiziconvert kuja kwenye shilingi za Kitanzania inakuja kama milioni 350 hivi na zaidi. Ni fedha nyingi kweli kweli kuwekeza kwenye video moja. So anasema kwamba hii ni mara yake ya kwanza amewekeza zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 350 kwenye music video. Kwenda kushoot video huko nchini Marekani ya sasa kwa madirector wakubwa pengine itakuwa ni fedha nyingi. Kwa hiyo pengine anaweza akawa anasema kweli au isiwe kweli. Nadhani yeye atakuwa na majibu sahihi. Kumbuka tu Harmonize Mei 19 ambayo itakuwa ni siku ya kesho kutwa atakuwa na kiwasha huko LA. I mean Los Angeles. Kwa hiyo wakazi au watu ambao mko karibu na hiyo state mnabidi mjiandae kupata burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa Harmonize. Wewe unaonaje? Au tusubiri video hiyo iliyoshutiwa kwa zaidi ya dola za Kimarekani 150,000 itoke alafu ndo tutaijudge. Je, hii inafaa kuwa video ya thamani hiyo au la? Harmonize anafuata nyayo za Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao walishawahi kushoot video nchini Marekani. Ana videos nyingi ambazo alishawahi kushoot nchini Marekani, video kama Marry You ambayo alikuwa na Ne-Yo, lakini pia video kama ya Waka ambayo alikuwa na Rick Ross pamoja na videos nyingine ambazo alishawahi kushoot akiwa huko nchini Marekani. Tusubirie tuone video hiyo ikitoka, alafu ndo tutathaminisha, tutajua je, ina hadhi ya kushutiwa kwa shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 350 au la. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
You see, we started. Quiana, what's up? Hey, everybody. We outside, we outside. My brother, what's up? You good? The baddest photographer ever. Thank you, man. Yeah. Yes, I. Meet my boss. Everybody meet my boss. Everybody meet my boss. Everybody. Wow. We outside. Hey, cool, man. How are you, bro? How are you, man?